Watu wengi sana hufikiri na kudhania kuwa watu wengi wanaofanikiwa ni wale watu ambao wana roho mbaya. Lakini ukija kuangalia vizuri, watu wengi sana waliofanikiwa hawana roho mbaya, kwa sababu unakuta nyinyi mlikuwa mmekosa furaha, yeye anakuja anawaburudisha, mnafurahi. Kupitia kufurahi kwenu mnampatia fedha, ni lazima tu atafanikiwa. Nyinyi mlikuwa mna shida labda ya kitu fulani, mna shida ya jambo fulani, yeye kaleta utatuzi. Kama mlikuwa mnahitaji bidhaa fulani, yeye amekuja kuwaletea hizo bidhaa ambazo mnazihitaji. Huwezi kusema huyu mtu ana roho mbaya. Ukiingia katika maofisi, huyu mtu analeta utatuzi katika ofisi, huwezi kumuita na roho mbaya. Sema mitazamo yetu na fikra zetu na ufikiri, tunafikiri vibaya. Kiufupi, ili uweze kufanikiwa katika maisha yetu ama ili uweze kufanikiwa katika jamii, ni lazima uwe na uwezo wa kutatua matatizo ya watu ama kuzijua changamoto wanazopitia watu na wewe kuwaletea majibu moja kwa moja. Ni lazima tu utafanikiwa. Ebu ondokana na mtazamo mbaya.